Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Karibu kwenye moja ya station bora sana. Hii ni Gen X Online TV. Hapa hapa mimi nakuletea update upate kufahamu ni kipi ama ni lipi ambalo linaendelea haswa katika masuala ya kimichezo. Kama unavyofahamu, michuano kadhaa inacheza ya kombe la dunia na wapo wawakilishi bora zaidi wa nchi ya Tanzania ambao tunaofahamu wako kule nchini Qatar kutazama mchezo huo. Mmoja kati ya watu hao ni mwanadada Barbara Gonzalez ambaye alikuwa ni CEO wa klabu ya Simba, ambaye ameandika waraka mzito sana kwa klabu hiyo kuwa amejiuzuru katika nafasi yake hiyo na kuwapisha watu. Kuna watu wengi sana ambao wameuliza ni kipi au kuna nini sababu ya kupelekea kwa dada huyo machachari, mfanyakazi kwa bidii kubwa sana katika klabu ya Simba kuweza kuachana na klabu hiyo, yani kujiuzulu. Mengi yamezungumzwa haswa kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu na komenti zake, lakini pia vile vile inaweza kuwa yeye ana sababu kubwa ambayo amepelekea, lakini aliacha waraka mzito sana ambao umeonyesha au ukaonyesha ni kwa nini yeye ameiacha klabu ya Simba na kuandika barua nzito ya kuwa kwamba sio tena yeye ni CEO wa klabu hiyo, na ametoa barua hiyo kwa kumaanisha kwamba yuko tayari kuyaachia madaraka yake, lakini pia vile vile ameonyesha mengi ambayo ameweza kuyafanya katika klabu hiyo kwa muda wa miaka kadhaa ambayo alijiunga na klabu hiyo, lakini pia vile vile kutenda kazi kwa bidii na ubora mkubwa katika kipindi hicho chote ambacho alichokuwepo. Kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV, sisi sasa tukaona si vibaya, wacha tukuletee kile ambacho alikizungumza mwanadada huyo hapo Barbara Gonzalez, na wewe uweze kufahamu kwamba kitu gani kilikuwa na kitu gani ambacho alizungumza. Wengi walikuwa hawajafahamu ni kwa nini labda Barbara Gonzalez ameweza kuachana na klabu ya Simba. Ameandika waraka mzito ambao aliuandika tarehe 10 Desemba 2022, na hapa mimi nakusomea kile ambacho mwanadada huyu alikiandika. Ameandika, leo nimeandika barua ya kujiuzulu wadhifa wangu kama afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club kuanzia Januari mwakani. Nadhani Januari mwakani atakuwa tena yeye sio afisa mtendaji mkuu wa Simba. Amesema kwamba nimetoa notice ya mwezi mmoja ili nishiriki kuhakikisha kipindi kizuri cha mpito transition na makabidhiano handover na management mpya. Ni jambo la fahari kwangu kwamba chini ya uongozi wangu kwa kushirikiana na rais wa heshima wa club, mwenyekiti wa club, bodi ya wakurugenzi, wafanyakazi wenzangu, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, washabiki, wafadhili na wadau wetu wengine, club ilipata mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja, ikiwemo kutoa mataji, kuvutia wafadhili na kuanza kuheshimika kama moja wapo ya vilabu vikubwa vya soka barani Afrika. Nimechukua uamuzi huu kwa sababu kubwa mbili. Mosi, kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira yao. Pili, kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwengineko. Haya maneno ambayo ameyazungumza Barbara hakumalizia hapa, aliendelea kuzungumza katika kile ambacho kilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walitamani kuvisikia kutoka kwake. Sababu kuu mbili ambazo alizisema, nadhani umezisikia na umeelewa kwa nini alifanya hivyo. Akasema tena, nitumie nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuru wote tuliosafiri pamoja katika ndoto ya kuifanya Simba Sports Club iwe kubwa kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Ni uamuzi mgumu sana kuacha kazi unayoipenda na ulioifanya kwa moyo wote, lakini ni ukweli pia kwamba Mambo yote mazuri huwa na mwisho. Simba itabaki ndani ya moyo wangu na kama sehemu ya familia yangu. Naahidi kuwa nitaendelea kuwa mwana Simba kindakindaki na balozi mwaminifu wa klabu popote pale nitakapokuwa. Asanteni sana. Nawatakia mafanikio mema Simba nguvu moja, kutoka kwa Barbara Gonzalez. Huu ni moja kati ya waraka mzito sana ambao amewacha mwanadada huyu, ambao ukiwaambia au ukitoa taarifa kwa uongozi wa klabu ya Simba, kwa management ya klabu ya Simba, kwa mashabiki wa klabu ya Simba, kwa wachezaji wa klabu ya Simba na wote ambao walikuwa wadau wakubwa wa soka wa Tanzania, wa Afrika Mashariki, Afrika pia kwa ujumla. Yote kwa yote tumeona kile ambacho alichokisema kwamba kuna vitu vikubwa viwili ambavyo yeye vimempelekea kuachana na uongozi huu ambao alikuwa nao kabla. Mimi nakukumbusha tu wewe ambaye sasa hivi unafuatilia na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ni jambo jema sana ulilofanya, kwa sababu kupitia hapa tutakuletea details, tutakuletea habari, tutakuletea kila story ambayo inahusu michezo, inahusu burudani, makala, simulizi za watu maarufu, lakini pia vile vile na watu ambao wenye kugusa jamii hata kama sio maarufu. Kokote pale ulipo, ukitaka tukutangazie pia biashara yako, unaweza kutufuata kwenye YouTube channel yetu, tuma comment yako hapo chini, tutadili na wewe, tutagaiana contact na kila jambo litakuwa linaenda vizuri sana. Na lengo letu kwamba unatufuatilia kila muda, unatufuatilia kila wakati, mema yanazidi kujitokeza zaidi. Lakini mashabiki wa pande zote mbili wameweza kuzungumza kutokana na story hii, haswa mashabiki wenyewe wa Simba, lakini pia vile vile mashabiki wa pande nyingine, nazungumzia Yanga na klabu zingine, kwamba kile ambacho kimejitokeza kwa Barbara kuweza kujiuzuru imekuwa vipi kwao, wamepokea vipi, na imeonyesha kuwa mashabiki wa klabu ya Simba wengi wao wameumia, kwa sababu Barbara alikuwa ni miongoni mwa watu muhimili mkubwa sana katika uongozi wa klabu ya Simba. Amefanya makubwa sana na ameweza kuonyesha uhodari katika uongozi wake. Yote kwa yote amemaliza muda wake katika yeye mwenyewe kwa kujiuzulu, lakini pia vile vile amesema kwamba ameiacha management mpya ambayo itakuja kufanya vizuri pale yeye ambapo amemalizia, ameachia, wao watakuja kumalizia. Lakini kwa upande wa Yanga inaonyesha kwamba kwao imekuwa ni faraja na furaha, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao labda alikuwa akiwafanyia mambo yao kuwa magumu kwenye baadhi ya sehemu. Sisi tunakukumbusha tu kupitia Gen X Online TV itakuwa ni sehemu special zaidi kwako kuendelea kuwa na sisi, kupata details, kupata habari na kufahamu kile ambacho kitakuwa kinaendelea katika kila story. Hii ni Gen X Online TV na ni sehemu pendwa, sehemu nzuri ambayo kila mmoja anatamani kufika, anatamani kufanya kazi na sisi. Basi fikia hapo na ujiandikishe, yani subscribe kwenye YouTube channel yetu, like na comment. Ciao.